Ambaye unatizama kipindi hichi cha 88 Special hivi sasa, basi tupo kwenye banda la Wizara ya Kilimo, na hapa basi tumekuja moja kwa moja kwenye mradi ambao unaitwa TANIPAC, na yupo kiongozi ambaye yeye anaenda kutuambia huu mradi ni nini. Lakini kwa ufupi tu tumeona kwamba hivi karibuni kwamba Wizara ya Kilimo hususan kupitia mradi huu wamekuwa wakizungumza sana kuelimisha Watanzania kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa sumu kuvu. Sumu kuvu ni nini? Inapatikana wapi na ina athari gani kwa binadamu? Basi tunaenda kuzungumza na kiongozi hapa, yeye anaenda kutoa elimu, ufahamu vizuri kuhusiana na sumu kuvu. Inawezekana kuna vitu unavitumia lakini hujui kwamba ndo unaichukua hiyo sumu kuvu unaingiza mwilini mwako. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Asante. Mimi naitwa Sadoti Makwaruzi, ni afisa kilimo, nafanya kazi Wizara ya Kilimo, Idara ya Usalama wa Chakula, kitengo cha Post Harvest Management ambacho kina dhamana ya kuhudumia mazao kuanzia yanapovunwa mpaka kwa mlaji. Kwa leo kama ulivyosema, nitazungumzia kuhusu sumukuvu na nitaizungumzia katika maeneo mawili. Kwanza nitaeleza sumukuvu yenyewe maana yake ni nini, madhara, alafu nitaelezea na serikali inafanya jitihada gani kudhibiti hiyo sumukuvu. Sumukuvu ni aina ya kemikali inayofanya uchafuzi kwenye vyakula. Ni sumu inayozalishwa na kuvu ambayo kwa lugha nyingine tunasema fungus. Kwa hiyo tofauti ya fungus na kuvu ni kwamba kuvu ni ile fungus, lakini ile fungus ikitengenezewa mazingira mazuri inasababisha, inazaa sumu kuvu, ambayo sumu sasa ndio inakuwa na madhara kwa binadamu. Na sumu kuvu inasababishwa na ziko sumu za aina nyingi, lakini yenye madhara makubwa makubwa ni aflatoxin. Hii ina aina ya bakteria anaitwa Aspergillus flavus. Huyu ana hatari kubwa sana kwa afya ya binadamu, na madhara yake makubwa yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Yamegawanyika katika sehemu za kiafya, lakini pia yamegawanyika yako kwenye sehemu za kiuchumi. Kwa upande wa kiafya, sumukuvu ina madhara yale ya muda mfupi ambao ukila vyakula ambavyo vimepata uchafuzi wa sumukuvu unaweza kuharisha, kutapika au kafa, kikatokea mpaka kifo. Lakini na madhara ya muda mrefu ambayo yanakuwa ni chronic, kwa mfano kama kansa ya ini, watoto kupata udumavu kwa sababu ya huo uchafuzi wa vyakula. Na upande wa kiuchumi ni kwamba sumukuvu ikishaingia kwenye vyakula, ule uchafuzi ukijitokeza, kwanza ile kuvu yenyewe inabadilisha rangi ya vyakula, vinakuwa vina rangi tayari. Ile kwa mnunuzi yeyote akishaona chakula kina rangi au uchafu aina fulani, anasita kidogo kununua, kwa hiyo anakosa soko. Lakini pia kwa upande wa ubora, ile sumu ikishaingia ndani, kwa nchi ambazo zimeendelea vizuri, hata sasa hivi kwa Afrika, kwa sababu wanaweza kupima ile sumu kuvu, ukitaka kuvusha mazao kupeleka kule lazima wapime. Wakishafanya vipimo wakagundua kwamba kiwango cha sumu kuvu ni kikubwa, hawawezi kununua mazao yako. Kwa hiyo unakuwa umekosa soko. Kama taifa tunakuwa tumekosa hela, tunakosa pesa, lakini pia kama mkulima anakuwa amekosa kipato.
Mtazamaji unayefuatilia vipindi hivi vya 88 Special, hivi sasa tena tuko kwenye banda la Wizara ya Kilimo, na hapa tumekuja moja kwa moja kwenye ile kampeni kubwa sana ya inayohusiana na sumu kuvu. Leo tupo na mtaalamu mwingine ambaye anaenda kujitambulisha, afu anatutambulisha shughuli ambayo hasa wanazifanya kuhusiana na swala zima la sumu kuvu. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Dr. Happy Magoha, ninafanya kazi kwenye programu ya PACA, Partnership for Aflatoxin Control in Africa, ambayo kimsingi tunajitahidi katika nchi za Afrika katika kupambana na kuzuia sumu kuvu. Na PACA iko katika nchi sita za Afrika kama ni nchi za kujifunzia ambazo ni Uganda, Malawi, Senegal, Nigeria, Gambia na Tanzania. Kwa Tanzania tunashirikiana sana na wizara tatu: Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara. Na ni kwa sababu sumu kuvu ina, yani katika mchakato mzima wa chakula, sumu kuvu inaweza kuathiri wizara hizo tatu, kwa maana ya biashara, afya na uzalishaji wa bidhaa za kilimo.
Labda sasa katika mradi wenu wa paka mnashughulika na nini hasa, eneo ambalo hasa mnahusika nalo zaidi?
Kwa maana ya paka na sumu kuvu tunahusika kwa mwenye maeneo mengi, kwa sababu tunasema hakuna njia moja ya kuzuia sumu kuvu. Kwa hiyo tuko kwenye masuala ya kiteknolojia kwamba tunaendelea kusaidia nchi mbalimbali kama nilivyoongea, hizo ni nchi sita, lakini pia tunaangalia na bara zima kwa ujumla. Kwa hiyo ni teknolojia ya kuzuia, lakini vile vile kuendeleza elimu kuhusu sumu kuvu na mbinu mbalimbali zinazoweza kutumika katika kuzuia sumu kuvu, kuanzia ikiwa shambani mpaka chakula kinapomfikia mlaji.
Tuje sasa moja kwa moja kwa Tanzania. Hivi sasa labda kuna teknolojia gani ambayo mnaanza sasa kuwahimiza wakulima waweze kuitumia katika kuzuia sumu kuvu?
Asante. Ninachoweza kusema kimsingi kwa Tanzania, sisi tuko mbele ukilinganisha na nchi nyingine, kwa sababu kama mlivyosikia hapo awali Wizara ya Kilimo kwamba tuna mradi mkubwa unaojulikana kama TANIPAC. Huo mradi utahusisha vitu vingi ikiwemo na teknolojia. Wanaweza wakatumia njia za kibiolojia ambazo bado wanaendelea kufanya utafiti, na Wizara ya Kilimo itaamua kwamba kama ni njia sahihi wakulima wataweza kufikishiwa elimu hiyo pia. Lakini huo mradi utaendeleza mambo mengine mengi pia ikiwepo elimu, kwa sababu tunasema kimsingi wakulima na watu wengine wote, wafanyabiashara, wazalishaji, wachakataji bidhaa za vyakula wanatakiwa wajue kuhusu sumu kuvu kwa ujumla.
Sawa sawa. Labda sasa kupitia maonyesho haya ya Nane Nane ambao ni mahususi kabisa kwa wakulima ambao wanaguswa na sumu kuvu, lakini wafugaji pamoja na wavuvi ambao ni walaji wa vyakula hivyo ambavyo vinalimwa na wakulima, una ujumbe gani mahususi kwa ajili yao?
Mimi ningesema kwa sababu tumejikita zaidi kwenye sumu kuvu, ningesema kwamba waweze kuhudhuria kwenye mafunzo ambayo yatatolewa kwa ajili ya sumu kuvu. Kuna banda ambalo limeandaliwa na Wizara ya Kilimo ambako mada mbalimbali pale zinatolewa, na katika mada hizo mojawapo ni mada kuhusu sumu kuvu. Kwa hiyo ningekuwa nawaomba wakulima, wafanyabiashara na mtu yeyote anahusika na masuala ya chakula akaribie kwenye lile banda kwa ajili ya kupata mada ambazo zitawakilishwa.
Sasa lakini maonyesho vile yanaendelea. Kwa kumalizia tu, toa wito basi kwa watu ambao watapita katika banda lenu waweze kupita kupata elimu hii walau ya kuanzia kuhusiana kufahamu na sumu kuvu.
Asante, nawakaribisha wote wanaopita kwenye mabanda waweze kufika kwenye banda la TANIPAC, na hapa wataonyeshwa mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuzuia sumu kuvu. Kuna kifaa kinaitwa dry cards ambacho kinapima unyevu katika mahindi. Kuna mifuko ambayo ni maalum kwa ajili ya kuhifadhi nafaka ambayo itaweza kusaidia kudhibiti sumu kuvu pia. Lakini mbali na hayo kuna maelezo mengine pia wanaweza wakapata. Kuna vipeperushi pia vitatolewa ambavyo vinaweza kuwasaidia wakulima wakaenda nazo pia kuwaelimisha watu wengine.
Nikushukuru sana Dokta.
Asante sana, karibuni.